Na baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Senegal, timu jana imefanya mazoezi, leo pia vile vile inafanya mazoezi jioni katika mwendelezo wa kujiandaa na mchezo unaokuja dhidi ya timu ya taifa ya Kenya. Kupoteza mchezo haina maana kwamba ndio tumepoteza kila kitu. Lazima tufahamu kwamba pia tumeingia kwenye mashindano haya, ni sehemu ya kuweza kujifunza, ni sehemu ya kuweza kupata exposure kwetu sote, na utaona kwamba hata timu ambazo zinatajwa kwa maana ya kuna baadhi ya watu wameizungumzia timu ya taifa ya Uganda, imewachukua miaka 41 kupata ushindi wao wa kwanza kwenye mashindano haya ya AFCON, ndio ushindi huu wa hapa juzi. Kwa hiyo sio kitu cha haraka hivyo. Tumechukua miaka 39 kuweza kuipata nafasi ya kuweza kucheza katika fainali hizi za Afrika. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo kwa pamoja tunatakiwa tuwaunge mkono vijana wetu kwa kile ambacho wanakifanya, tuwe kitu kimoja ili tuweze kufika sehemu. Taifa Stars inapopoteza mchezo maanake ni kwamba Tanzania ndio imepoteza na si mtu binafsi wala sio kwamba ni wachezaji au TFF peke yake ndio wamepoteza. Maanake ni kwamba Tanzania tumepoteza, na kama tukipata matokeo chanya maanake ni Tanzania ndio ambayo inakuwa imepata matokeo chanya. Kuna watu wanajivika utaifa mwingine kwa maana ya kwamba wanasema kwamba siwezi kuiunga mkono Taifa Stars na vitu kama hivyo, lakini tufahamu kwamba kujivika utaifa mwingine hakukuondoi utanzania wako, na kokote kule ambako utakwenda utatambulika kama Mtanzania, na timu kama haijafanya vizuri utaendelea kutambulika kama Mtanzania. Haitabadili utaifa wetu kujivika utaifa wa mataifa mengine. Kwa hiyo kitu kizuri ni wote kwa pamoja tuweze kujumuika pamoja. Tumeona hata baadhi ya watu wenye title zao wamekuwa kuna vitu wanavizungumza. Sasa TFF hatupendi kuingia kwenye malumbano, majibizano na mtu yoyote, lakini tunachosema ni kwamba mpira ni science ya tofauti, na ndio maana kuna masuala ya kiufundi ambayo kocha anahusika na masuala ya kiufundi. Kwa hiyo ni vyema tukamwachia kocha katika masuala yote ambayo yanahusiana na ufundi. Tuache kuzungumza vitu ambavyo vinawakatisha tamaa vijana wetu kule walipo nchini Misri. Kwa hiyo ni vyema tukaungana nao pamoja, tukipoteza tupoteze wote, tukishinda tuweze kushinda wote kwa faida ya taifa letu, kwa faida ya Tanzania na si kwa faida ya mtu binafsi. Kwa hiyo niwaombe tu wa Tanzania kwamba tumepoteza mchezo wa kwanza, tuiunge mkono timu, bado tuna mechi nyingine ambazo zinakuja, lakini lazima tufahamu pia kila jambo zuri linahitaji muda, kwa maana ya kwamba ni lazima tusogee kule ambako tunakokwenda.